Ni wakati wa maswali na majibu. Haya, kama vile ambavyo tulianza upande wa Kristo ulianza kupeleka mada, vivyo hivyo hata kuuliza maswali tunaanza. Sasa nilete muuliza swali wa kwanza. Jamani, naomba muulizaji. Nelson Anderson. Huyu nimemleta hapa ni Mwalimu Nelson Anderson aka Myahudi. Anakuja kuuliza swali. Karibu Mwalimu Myahudi, una dakika 3 za kuuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Nimshukuru Mungu pia na mimi kupata nafasi hii kwa ajili ya kuuliza swali, japo wakati fulani mwalimu wangu Ndacha alisema kuna wakati unaweza ukajipongeza, kumbe mahali hapo hustahili kujipongeza. Hilo nitakuja kulisema baadaye. Kuna vitu vinafanyika kwa sisi ambao ni wazoefu pia kwenye tasnia hii, huwa tunamjua mapito ya mwenzangu. Huyu mzee kanitangulia katika shughuli, lakini zile tekniki zake zote zipo kichwani, huwa namjua vizuri na mapito yake. Kwa hiyo baadaye najua nitakuja kumweka sawa. Mimi swali langu nataka tu kuuliza kulingana na mada yenyewe. Mada Yesu ni mwana wa Mungu ishapelekwa tayari. Siwezi kusema je, Yesu ni mwana wa Mungu. Mada ishapelekwa, ishadhihirishwa, Yesu ni mwana wa Mungu tayari, mada ishadhihirishwa. Kwa hiyo siwezi kuuliza mada nasema je, Yesu ni mwana wa Mungu wakati tayari ishapelekwa na ishadhihirishwa. Kwa hiyo mimi nakwenda kuulizia tu huko. Ninachotaka kujua ni mimi nataka kujua shida iko wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, ndio nataka kumuulizia yeye nini ambacho yeye anakiogopa hasa kuwa na watoto. Yaani ni kitu gani ambacho anakiogopa yeye kuwa na watoto wakati yeye tayari ni Mungu na anaabudiwa? Nini kinampelekea aogope yeye kuwa na watoto? Ndio hicho nataka nijue tu. Sasa kumbe naeleweka. Kumbe naeleweka. Ndicho hicho sasa mimi nataka nijue, kwa sababu yeye amesema ikitamkwa Yesu ni mwana wa Mungu mbingu zinakaribia kutatuka. Sasa inaonekana anaogopa sana mpaka kiti chake cha enzi kinayumba yumba. Ndio nataka kujua nini anachokiogopa zaidi yeye Allah, kuwa na watoto au kusikia tu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Nini ambacho kinamwogopesha na kumtisha? Ni hilo tu wenye viti wangu nataka kulijua. Asante.
Asante mwalimu, swali limesikika vizuri kabisa. Mwenyekiti.
Swali zuri sana sana na limejengeka katika hali ya ufahamu mzuri kabisa. Nalikumbusha tena kwa atakayekuja kujibu, dakika 5. Kitu gani anachoogopa Allah kuwa na watoto au kusikia Yesu mwana wa Mungu? Maana kuna aya imesomwa mpaka mbingu zinataka kutatuka kwa kusema tu Mungu ana mtoto. Sasa huyu Mungu anachoogopa kitu gani kwamba yeye asiye na watoto? Kinachomwogopesha kitu gani? Ustadhi Shaban Muhoro, dakika 5, zingatia dakika 5. Kama hujajibu swali dakika 5 asijafika, unakaa chini. Punguza kula, yeyote uoga wa kufa, hamna lolote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, Swali limeulizwa. Mada anasema imesikika na imefundishwa na walimu wote upande zote mbili. Lakini swali lake anauliza ni kitu gani haswa kinachomfanya Allah aogope yeye kutokuwa na mtoto? Hiyo ndo swali lake. Anaogopa kitu gani Allah yeye kuwa na watoto? Jibu ninajibu kwamba Allah hana sifa ya kuogopa kwanza. Yeye ndo kaumba uoga, sasa ana uogopaje? Isipokuwa ni kitu gani kinachomfanya Allah asiwe na watoto? Ndo swali la msingi. Qur'ani 112:4.
112:4.
Twende hivyo hivyo tunavyosema mwenyewe bwana Kidume.
Naam.
112 Qur'ani aya 4.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio hilo sasa. Rudia tena sikio ile Mkristo aliuliza swali.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ehe. Swali limejibika. Ni kitu gani kinachomfanya Allah sasa? Sababu Allah hafanani na yoyote. Kwa hiyo mtoto huwa anafanana na mzazi wake. Kama ni binadamu basi atazaa binadamu mwenzie. Kama ni paka atazaa paka. 23:19 Hesabu.
23.
19 Hesabu. Twende mwanaume.
Naam.
Faster. Mungu.
Naam, 23:19 nasema
Mungu.
Mungu si mwanadamu.
Soma tena. Umekosea. Soma tena.
Naam, inasema Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu. Unasikia? Mungu si mtu. Chukua nukta hiyo. Mungu si mtu. 8:40 Yohana.
wala si mwanadamu
Wala Mungu si mwanadamu.
hata ajute.
8:40 Yohana. Unasikia vitu ndio unakwenda pole pole pole.
Lakini
Lakini sasa Yesu anasema, jamani wa Kristo,
sasa mnatafuta kuniua mimi,
mnatafuta kuniua mimi Yesu?
mtu, mtu, mtu.
Nani? Nani? Na Mungu na Yesu.
Mungu si mtu, mtu.
Ni kitu gani kinachomfanya Allah asiwe na watoto, kinachomwogopesha? Kwa sababu Allah sio mtu na Yesu ni mtu. 19:4 Mathayo, kandamiza
19
4 Mathayo.
19:4 Mathayo tunakandamiza,
Twende mwanaume, dakika 5 nakandamiza kabisa.
inasema akajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akasemaje?
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Hivi nyinyi, hivi Wakristo, hivi hamjasoma nyewe zetu? Ehe.
aliwaumba mtu mume
Yesu anasema aliyeumba toka mwanzo aliumba mtu mume.
na mtu mke?
Yesu mwenyewe anasema ukimuona mwanamume ina maana ni kiumbe cha nani? Ukimuona mwanamke ni kiumbe cha nani? Yesu ni mwanaume sio mwanaume?
Mwanaume.
2:21 Luka.
2:21 hata zilipotimia siku zake za kumtahiri kwake.
Yesu zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Kwa hivyo Yesu katahiriwa jamani, mwanaume anatahiriwa, atahiriwi. Sasa Mungu anatahiriwa. Ah, sisi vipi jamani? Kwa hiyo kitu gani kinachomfanya Allah aogope kabisa kutokuwa na watoto? Sio kuogopa, sifa ya Mungu hana sifa ya uoga, bali Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwa na watoto. Na ndio maana Qur'ani ilisemaje? 112. Sasa rudi 3 pale.
Inasema
Ehe.
hakuzaa
Mwenyezi Mungu Allah hakuzaa, lam yalid
wala hakuzaliwa.
wala yulad. Kwa hivyo Allah hakuzaliwa wala Allah hakuzaa. Kwa hiyo Allah hana sifa ya kuwa na watoto, kwa sababu sifa ya kuzaa ni sifa ya viumbe vyake. Katika Biblia ama biblical interpretation, unaposoma katika different Bibles, different versions of the Bible. Leo bahati nzuri niko na Mwalimu Chaka, amesomea United States of America. Yuko pale, ndugu yangu kasoma Marekani huyu. Lakini cha ajabu namshangaa anashindwa kuambia wenzake ukweli. Katika biblical translation ama biblical interpretation, katika maneno yanayohusiana habari ya uwana, ukisoma katika NIV, New International Version of the Bible, John 9:35 inasema, when Jesus heard that they had thrown him out, Jesus, when he found him, he said to him, do you believe in the Son of Man? Hivi wewe unamwamini mwana wa mtu? Lakini the same verse in different version of the Bible, ukisoma the Expositor's Bible Commentary ama the Wycliffe Bible Commentary. Asalamu alaykum.
Takbir! Takbir!